Nimekuja kupongeza wazalendo wa Uvira kwa kazi walioifanya na kuweza kuwaunga mkono ili wahakikishe kuwa tumekomboa mji wa Bukavu na Goma. Hayo ndiyo malengo yake Justin Bitakwira Bihona Hai. Katika hotuba yake aliyohutubia raia wa Uvira Pamulongwe, Justin Bitakwira, kiongozi wa wazalendo akiwa mbunge mchaguliwa wa Uvira, aliweza kushukuru wazalendo kwa kazi walioifanya na kusababisha waasi wa M23 wasiweze kufika Uvira, huku aliweza kuomba wazalendo waweze kuishi kwa amani na upendo na kuweza kutumikia raia. Pia aligusia kuwa watakiwa kuwa wazalimu pia wazalendo wenye kupenda nchi yao. Justin Bitakwira Bihona Hai katika hotuba yake aliyozungumzia Pamulongwe kwenye Espace Orange aliweza kushukuru wazalendo kwa kazi walioifanya na kuthibitisha kuwa wale wote waliokimbia Uvira Bujumbura wanatakiwa kuhukumiwa na sheria, huku aliweza kuthibitisha kuwa ataomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutoa zawadi kwa raia wa Uvira, Fizi na Mwenga waliotetea ardhi yetu isiweze kukamatwa. Justin Bitakwira Bihona Hai.
Je parle du président Évariste Ndayishimiye.
Ninasema Rais Evariste Ndayishimiye.
J'ai passé une semaine là-bas.
Nimepata kufanya muda wa wiki moja tayari hapa Burundi.
J'ai eu des contacts diplomatiques et politiques très utiles.
Nimefanya mahusiano kidiplomasia na kisiasa ya lazima sana.
Ma présence ici n'est pas la première.
Kuwa kwangu hapa sio mara ya kwanza.
D'abord, au mois de juillet 2024,
Tangu kwanza mwezi wa 7 mwaka ambao umepita wa 2024,
j'ai réuni tous les leaders Wazalendo à Baraka.
nimekusanya malida wote wa wazalendo katika mji mkuu Baraka.
Et depuis, je sais que certains ne sont plus rentrés en brousse.
Tangu hiyo wakati ninajua na ninaamini kwamba baadhi yao wengi hawakurudi katika pori.
Et c'est pour eux que je suis encore ici présent.
Na kwa sababu ya wazalendo njo kwa maana tena juu yao niko hapa.
Je vais dire merci aux forces armées,
Ninaweza kusema asante kwa kikosi cha jeshi la taifa.
dire merci à la police, même si elle avait fui au Burundi.
Ninaweza kushukuru polisi pia hata kama wamekimbilia Burundi.
Et tous les fuyards seront punis.
Na wote waliokimbia wataadhibiwa,
Si, civils comme militaires.
raia kama jeshi.
Je répète,
Ninarudilia,
tous les fuyards seront punis.
wote waliokimbia wataadhibiwa,
Civils comme militaires.
raia kama vile jeshi, wote wataadhibiwa
Je dois inviter les Wazalendo
hapa. Lakini nitaambia wazalendo,
parce que j'aurai réunion avec tous les leaders à ma résidence après ici.
kwa sababu nitakuwa na mazungumzo na leader wote wa wazalendo nyumbani kwangu ninakoishi hapa.
Les Wazalendo d'Uvira, de Fizi, Mwenga, Shabunda.
Baada ya mazungumzo hapa, wazalendo ambao wa Uvira waliotoka Fizi, Mwenga na Shabunda, wote nitakuwa nao mazungumzo.
Le monde vous dit merci.
Dunia nzima inawashukuru wazalendo.
Les yeux du monde entier sont braqués à Uvira.
Macho ya ulimwengu mzima yako yanaangalia Uvira hivi,
Et c'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
na Uvira ndiyo itakomboa Bukavu na Goma. Tarafa la Uvira aliko katika rebellion yenye uongozi wa M23 na Rwanda.
Alors nous ne voulons pas apprendre qu'on s'attaque à un innocent ici.
Hatupendi kusikia kwamba mulimvamia mtu yoyote ambaye ni inosa, hana kosa,
Qui que ce soit.
hata kwa awe yeyote.
Celui qu'on soupçonne être en complicité avec l'ennemi, on doit le châtier.
Lakini yule mwenye tutashakia kama iko nazungumuza na adui anatakiwa kuadhibiwa.
On voit les armes de Wazalendo aller au cadastre, donner le cachet. Non, ça c'est une rébellion.
Ambako tunaona silaha za wazalendo zinaenda kwenye ofisi ya kadastre, ale leta muhuri wa ofisi.
Oh, j'envoie les gens à la douane. S'il y a des vides, on va faire ceci.
Suivez-moi bien.
Asema
On va demander au chef de service
tutaomba kwa viongozi wa kila ofisi,
qui ont fui ici.
wanani waliokimbia katika ofisi yako.
Vous dressez la liste.
Anatufanyizia orodha,
Vous aussi, vous venez avec votre liste.
na nyinyi pia mnakuja na orodha yenu,
Vous déposez chez le maire de la ville.
mnampa meya wa jiji huyu hapa,
Nous l'envoyons à Kinshasa, on vous affecte officiellement.
tunamtuma Kinshasa, wanawaweka kwenye kazi kisheria.
Je sais que les jeunes d'Uvira
Ninajua kwamba vijana wa hapa Uvira hapa
ont été exclus dans le travail.
walikuwa walitupiliwa mbali ndani ya makazi za uongozi wa nchi.
Bukavu n'engageait personne d'Uvira ici.
Bukavu haikukuwa naweka mtu yoyote wa Uvira kwenye kazi hapa.
Maintenant, le moment de vous engager est arrivé.
Wakati wa kuwaweka kwenye makazi unafika. Wa Masina.
Nous, nous allons demander un cadeau au président Tshisekedi dès que nous terminons la guerre.
Na sisi tukimaliza hivi vita tutalomba zawadi kwa Mheshimiwa Rais baada ya vita.
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba?
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba hiyo?
Qu'Uvira devienne le chef-lieu du Sud Kivu
Uvira inageuka makao makuu ya Sud Kivu,
et que Bukavu soit le chef-lieu du Kivu central.
na Bukavu nayo itakuwa makao makuu ya Kivu ya Kati.
C'est le cadeau que nous allons demander.
Na hiyo ndiyo zawadi tutaomba kwa Mheshimiwa Rais,
Et c'est selon la Constitution.
na hiyo kutokana na katiba ya nchi.
Donc, la province ne rentrera plus. Elle reste.
Maana yake haitarudi tena, jimbo halitarudi tena kule, litabaki.
Uvira était un district comme Kalemie,
Uvira ilikuwa mji mkuu kama Kalemie, kama Lisala.
comme Goma. On s'était arrêté en cours de route.
Tukaishiaka munjia sisi
Bloquer Kagame et ses pantins,
kumzuia Kagame na wajinga wake na vibaraka.
tout le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Tuwapigie mikono.
Tupigie wazalendo mikono jamani.
Le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Alors ne prenez pas cette victoire à la légère.
Kwa hiyo msikamate huu ushindi kimuzamuzaa.
C'est un deuxième message au président de la République.
Nitatuma ujumbe wa pili kwa rais wa nchi.
Excellence, Monsieur le Président de la République,
Mheshimiwa Rais wa nchi,
je vous demanderai que le ministre de la Défense vienne désormais s'installer ici pour qu'on libère le pays.
ningekuomba kwamba rais wa ulinzi atoke Kinshasa aje kubaki hapa ili tukomboe nchi.
Et que l'état-major général vienne s'installer aussi ici.
Na taasisi kubwa ya uongozi wa jeshi ije ikae hapa.
Ils font quoi à Kinshasa?
Wanafanya nini kule Kinshasa?
Même tout l'armement du Congo devait venir ici.
Walete silaha zote kubwa za nchi zije zikae hapa
On libère le Congo.
ili kwamba tukomboe nchi yote nzima.
Baada ya mazungumzo hayo, aliahidi kukutanana na wazalendo kwenye ofisi yake ambapo alipata nafasi ya kuzungumza nao kinaga ubaga na kujua shida zao pia malalamiko yao. La Voix d'Uvira TV, Janvier Emmanuel Kaluhia.
Wala motari yetu bako wapi? Motari yetu siwaone. Kama bako huko nyuma. Na gari yetu sisi tutie msinjo. Ndio hivi wanaenda hivi. Ingia mwa hii.